Shalom. Leo ni Jumapili. Ni Julai 25, 2021. Jina langu ni Zawadi Machibya. Ninakukaribisha kwa mara nyingine katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Basi nakushauri hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema mgawanyo wa Roho Mtakatifu. Neno letu la msingi linatoka kutoka katika Waebrania sura ya 2 mstari wa 4, nalo linasema, Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Katika mstari wetu wa msingi, neno magawanyo ya Roho Mtakatifu au kusambazwa kwa Roho limetokana na neno la Kigiriki. Tafsiri ya Biblia ya Douay Rheims kimsingi inaeleza kwa usahihi zaidi, inasema Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa mgawanyo wa Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Maandiko haya yana maana gani hasa kwa kusema magawanyo au kusambazwa kwa Roho Mtakatifu? Alichokifanya Yesu katika Yohana sura ya 20 mstari wa 22 kinatupa wazo. Biblia inasema aliwavuvia wanafunzi wake na kusema, pokeeni Roho Mtakatifu. Angalia Yohana sura ya 20 mstari wa 22. Alimsambaza au kumgawanya au aliwahudumia Roho Mtakatifu kwao. Haleluya. Sisi ni watumishi wa Agano Jipya, si wa andiko bali wa Roho. Angalia Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6. Sisi ni wasambazaji, wagawaji au wahudumiaji wa Roho Mtakatifu. Kumbuka kile tulichokisoma katika mstari wetu wa msingi. Akina nani wale waliokuwa wakifanya miujiza, ishara, maajabu na nguvu nyingi? Walikuwa mitume. Mungu alifanya ishara, maajabu na miujiza na mgawanyo wa Roho Mtakatifu kupitia wao. Biblia inasema sisi ni mawakili au watumishi wa Agano Jipya, wa siri, mafumbo ya Kristo. Angalia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 1. Haleluya. Tunamhudumia Roho, baraka za Agano Jipya, kama vile yule mhudumu anayehudumia katika mgahawa. Kwa hiyo kama Paulo unaweza kusema mimi ni mhudumu wa Roho. Unaweza kumwekea mtu mikono na kusema pokea Roho Mtakatifu, na mtu huyo akajazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kutoka kwako anaweza kwenda kwa watu 5, 10, 100 na hata zaidi. Utukufu kwa Mungu. Hiki ndicho alichotuitia kufanya kama wahudumu au watumishi na mabalozi. Sisi tunabeba amri ya kimungu. Haleluya. Maungamo. Mimi ni mbeba kweli ya uzima, mhudumu na msambazaji wa Roho Mtakatifu. Wakati wote nimejazwa Roho. Kwa hiyo kila ninakokwenda nahudumia baraka za Agano Jipya, nikiwajaza wengi kwa Roho Mtakatifu na kuwageuza wengi kuingia katika ufalme wa Mungu. Amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14 hadi 17. Neno linasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao na wakampokea Roho Mtakatifu. Na pia tunasoma katika Wakorinto wa pili sura 3 mstari wa 4 hadi wa 6, Biblia inasema, Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa Agano Jipya, si wa andiko, bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.